Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, hadi kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unao nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa tetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, umeweza kuwashuhudia msimu uliopita. Msimu huu wamejipanga vyema, ukiweza kushuhudia kule Avic Town mazoezi yakiendelea kama kawaida, kila mmoja akiweza kupewa majukumu yake chini ya kocha mpya. Hapa nazungumzia Gamondi, mmoja kati ya kocha ambaye anatabiriwa kuja kufanya makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huenda akafikia rekodi zile ambazo aliweza kuzifikia kocha Nasreddine Nabi, kwa sababu kimbinu unaambiwa ni Nabi mtupu mule mule. Cha zaidi tu ni kwamba ameongeza ukomavu kwa wachezaji na kuweza kuwapatia hali ya kuweza kujiamini zaidi, na ndio maana hata kuna mchezo wa mechi ya kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs uliweza kushuhudia majina kama Crispin Ngushi aliweza kuonesha uwezo mzuri, mtu kama Zawadi Mauya na wengine kibao walikuwa wakicheza mpira ambao wengi uliweza kuwavutia na kuweza kuwashangaza na kuwaje watu hao wanakuwa na kiwango bora kama kile ambacho kilichoweza kutokea katika mtanange ule. Sasa uliweza kushuhudia pia tamasha la wapinzani wao, hapa nazungumzia Simba Day, moja kati ya tamasha ambalo liliweza kufanyika hapa Tanzania na likafana kweli kweli, akiwepo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, akiweza kuwa ni moja kati ya watu ambao walihudhuria katika shughuli hiyo, ambapo aliweza kushuhudia Simba akishinda bao 2-0 mbele ya Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilivyoweza kuwashangaza watu wengi ni kutoonekana kupewa nafasi kwa mchezaji ambaye aliweza kumaliza akiwa na magoli 10 na pengine alitarajiwa kuweza kumaliza msimu akiwa kwamba ndio mfungaji bora kutokana na spidi ya mabao yake na spidi ya uchezaji wake ulivyokuwa ni wa kasi kweli kweli. Si mwingine bali ni MOSES PHIRI ambaye alipata majeraha mwishoni mwishoni mwa msimu na kuweza kukaa nje. Sasa MOSES PHIRI benchi linaendelea kuweza kumsakama, na sasa hivi ongezeko la wachezaji wapya ambao wameweza kutoa na kikosi cha klabu ya Simba ndio linazidi kumfanya aweze kukosa matumaini ya kupata namba mbele ya kocha. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Robertinho. Toka Robertinho ameweza kuondoka pale wekundu wa Msimbazi, unaambiwa nafasi yake imekuwa ni ngumu kweli kweli kuweza kupata nafasi, huku kocha Robertinho alivyoweza kupeleka ripoti kwa viongozi wa klabu ya Simba nani anastahili kubaki naye na nani anastahili kubaki naye. Unaambiwa Robertinho baada ya kuweza kuorodhesha majina na kuna majina ya wachezaji wengine, uongozi ulitetemeka na ukasema kwamba haiwezekani kuweza kuwaondosha wachezaji hawa, lakini miongoni mwa jina ambalo pia liliweza kuwekwa ni jina la MOSES PHIRI, aliweza kuwekwa katika orodha hiyo, ikisema kwamba kocha wa Simba Robertinho aliuambia uongozi waziwazi kwamba klabu hiyo haitokuwa sawa kama ikiendelea kuweza kubaki na MOSES PHIRI. Akashauri kwamba wamuache ili aweze kutafuta timu nyingine mapema, kwa sababu akitizama kwenye mipango yake hamuoni kama anaweza kufiti, hivyo basi angetafuta timu mapema ili akaanza kujiandaa na timu yake mpya. Lakini Simba kupitia uongozi wake wakachagua kuweza kumbakisha, lakini Robertinho akasema kwamba heri kubaki na Moses Phiri bora abaki na Peter Banda kuliko kuweza kubaki na Moses Phiri, kwa sababu anasema kwamba Banda ndio chaguo lake sahihi, kwa sababu anaamini anaweza kumpatia vitu vingi kuliko Moses Phiri. Kwa hiyo Moses Phiri mkono wa kweli kwamba ulikuwa unamuhusu, lakini uongozi ndio uliendelea kushikilia. Sasa hivi kinachoonekana ni kwamba uongozi unataka mchezaji acheze, huku kocha anasema kwamba kwenye mipango yake hayupo. Tusubiri kuona, je, mahasimu wao klabu ya Young African ni watu ambao walikuwa wakiweza kumtolea macho Moses Phiri wakati wa usajili wake anatoa pale Wekundu wa Msimbazi. Je, itakuwa ni nafasi nzuri kwa Moses Phiri kuweza kutoka Simba kwenda Yanga? Tusubiri kuweza kuona itakuwaje baada ya timu hiki kinachoendelea sasa hivi pale Wekundu wa Msimbazi ni kipingu tu, yani ni kupigana vikumbo kuhusiana na swala la nani aanze na nani